Nowhere umevamiwa na matatizo. Iko hivi. Yesu kuna kipindi kimoja ambapo alikuwa akitaka kumponya mtu yoyote. Kuna mambo ambayo alikuwa anayafanya. Alikuwa akimponya mtu yoyote anamwambia hivi, nenda, Mungu amekuponya, usitende dhambi tena. Tunajifunza kwa nini Yesu kwenye kukemea lazima aseme hivi, usitende dhambi tena. Kuna milango inayosababisha magonjwa kujirudia. Na kuna vitu kanuni ya kimungu usipoifuata, ndio wale watu ambao leo tuko active, kesho tumeharibikiwa. Tutapata uthibitisho huu kutoka kwenye kitabu kimoja. Naomba tufunue kwa pamoja kitabu cha Waamuzi sura ya 13 na mstari wa 12 hadi wa 25. Angalia, mtu mmoja anaitwa Manoa. Kama tunavyojua kwenye Biblia, kwenye hii ndipo ambapo Samsoni alikuja kuzaliwa. Biblia inasema katika kitabu cha Waamuzi 13 mstari wa 12 inasema, Manoa akasema, basi sasa hayo maneno yako yatakapotimia, je, huyu mtoto atakuwa wa namna gani na kazi yake itakuwa nini? Hii ni habari ya Manoa. Fungua kitabu kimoja cha Waamuzi. Waamuzi ipo katikati hapo. Kwenye kitabu cha Waamuzi, huyu Manoa alikuwa na mke wake. Alipokuwa na mke wake, naomba nisikilize kwa sababu kuna jambo ambalo Mungu mimi nataka aliweke ndani yako. Haijalishi umekujaje leo. Hebu sema amen. Iko hivi. Huyu Manoa, Mungu alimtokea mke wake akamwambia hivi, utapata mtoto. Baadaye Manoa, kama tunavyojua wanaume wabishi. Wanaume kwa kweli ni wabishi. Jamani, Manoa alikasema mimi lazima nimuulize tena Bwana. Na nataka nithibitishe. Ndipo hapa Manoa anapokuja kutokea. Anaambia mtapata mtoto na yule mtoto mtakayempata atakuwa na kazi hii. Anasema malaika wa Mungu akamwambia Manoa, katika hayo yote niliyowaambia, huyo mwanamke, yani mke wako, ajihadhari asile kitu chochote kitokanacho na mzabibu, wala asinywe divai wala mvinyo, wala asile kitu chochote kilicho najisi. Hayo yote nimemwamuru na ayatunze. Mungu anataka amshushe mtu, lakini kwenye kutaka kumshusha mtu anaachilia kitu kinachoitwa kanuni. Yaani anampa mtu kanuni, anamwambia Bwana, ili mnadhiri wa Mungu akae ndani yako, mama, unatakiwa kuwa na sifa hizi. Sifa mojawapo ambayo unatakiwa kuwa nayo, usinywe pombe, mvinyo ni poa, anambia usile wala chochote kilicho najisi. Tunajifunza kumbe hata kama Mungu akikuahidi baadhi ya vitu, lazima hivyo vitu alivyoahidi Mungu anakupatia kanuni ili uweze kuviendea kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Sasa kwa nini watu wengi leo unaumwa, kesho ugonjwa umerudi? Unaumwa, kesho ugonjwa umerudi. Watu wengi tuko hivi. Hatumwamini Mungu katika kile kiwango kikubwa sana. Na kiwango cha kumwamini Mungu kiko tumetofautiana katika level tofauti tofauti. Mimi ukiniambia juzi kwa mfano, kuna mama mmoja alikuwa na baba mmoja alikuwa anaumwa. Anatoka jasho jingi, jasho la kutosha, alafu amesweti, amemeza mseto mpaka imeisha, amemeza paracetamol mpaka zimeisha, amenunua baadhi ya dawa vidonge vidonge vingi amemeza mpaka vimeisha. Akasema huu ugonjwa sio wa kawaida, niitieni mchungaji. Nimemfika nyumbani kwake yule baba ana sweti jasho kubwa sana. Kufika nikamwambia akaniambia naumwa. Nikawa nimeenda na kijana wangu mmoja. Kufika yule kijana wangu ana experience kidogo ya mambo ya hospitali. Alipofika akamshika kwenye shavu. Yule baba ana sweti. Akafika akamshika kwenye shavu namna hii, akamwambia malaria hii, umetumia dawa gani? Mseto au? Akasema nimetumia dawa zote lakini bado sijapona. Akamwambia sasa hii inabidi uchomwe sindano. Hii itakuwa imepanda, ni geji ya juu sana hii, ugonjwa ulionao ni geji ya juu sana. Baadaye mimi amemaliza yule kijana, nikamwambia wacha nimuombee kwanza. Kwenye kumuombea yule baba, wakati namuombea, kama wewe ungekuwepo ungesema hivi aende hospitali kwanza ili baadaye ndo aje aombewe, kwa sababu alikuwa amefika mahututi sana, anataka kufa. Kwenye kumuombea akatoka jasho jingi, mikono ikajaa maji. Tunamwombea, tumemshika. Wanangu wote hawanielewi. Wanaweza baba na baba, wengine akilini mwao baba na yeye masuala ya imani haya. Sisi umeelewa masuala ya imani haya, tutakuja tufie hapa. Kumwombea yule baba akasweti akasweti, kumaliza lile jasho likapoa, akawa baridi, afya yake ikarudi kama zamani.
Amina.
Umeona imani hiyo? Na ndio maana iko hivi, kuna baadhi ya vitu vingine lazima tumtangulize Mungu kwanza. Sheria ya Mungu iko hivi, ukiwa upande wa Mungu hutaki kuchanganya miungu. Miungu ikiwa namna kama hii, bado unasali lakini bado unatumia mganga wa kienyeji mahali. Hicho kitu Mungu sahau kupata kitu kinachoitwa kuongozwa na Mungu. Utapewa vitu ambavyo watu wanastahili kupewa na Mungu. Kwa mfano, Jambazi kwani Mungu amemuondolea uhai? Mbona anaishi? Jambazi mbona anatembea? Na wewe utabaki unatembea. Lakini kuna vitu vile vinavyoitwa vya wana wa Mungu hautavipata. Kwa mfano, Biblia inasema hivi, kwa maana mmeijua neema yake Kristo, jinsi alivyokuwa maskini ili ninyi mpate kuwa matajiri. Tunajifunza, aha, kumbe Yesu aliangikwa msalabani ili sisi, ni kanuni, ili sisi tuwe matajiri. Na kuwa tajiri ni ile hali ya kutokupungukiwa. Sasa watu wengi tunapoona tunapungukiwa, tunaamua kutafuta njia ya ziada, lakini njia ya ziada isiyokuwa na utukufu wa Mungu, hapo hatuwezi kwenda mahali ambapo Mungu anataka.
Amina.
Hebu sema amen.
Amen.
Hebu sema amen.
Amina.
Na masuala ya imani yako hivi, mimi Mungu amenipa neema hii, nina neema ya macho, neema ya macho ninayo. Naweza nikakwambia kile Mungu anachotaka nikwambie, ila iko hivi, Mungu amenifundisha kitu kimoja, amenifundisha kukaa kimya. Mfano, mtu anataka kwenda mahali ambapo ni pabaya. Siku moja nimeamka naenda ibadani, nimefika pale mbele ibadani kukaa, Roho Mtakatifu ananiambia hivi, kuna mtu atapanda gari la Superfeo, atasafiri kwenda Songea. Akili ya kawaida sasa, unajua kuna akili ya Mungu. Mungu akikwambia jambo, akili inakataa. Ukiona hujawahi kufikia kiwango hicho, Mungu anakwambia, alafu akili inakataa, bado hujawahi kuzungumza na Mungu. Nimefika pale madhabahuni, Mungu ananiambia mtu atapanda gari la Superfeo, Superfeo itapata ajali sehemu fulani na atapanda Superfeo ya rangi fulani. Nikasema basi nimepanda pale madhabahuni. Akili ya kawaida nikiangalia nani atakayesafiri aende Songea hapa, naangalia nawaza, Mabeza si wa hapa hapa. Nani wa hapa hapa? Nani wa hapa hapa? Mzee Hamisi wa hapa hapa. Baadaye nimesukumwa, nikamwambia naomba mtu asimame ambaye amekatia tiketi ya Superfeo. Dada akasimama akasema, baba, nilikuwa nasafiri naenda Songea, nilikuwa natarajia baada ya ibada nikuage kwa sababu nataka kwenda Songea. Nikamwambia kesho usisafiri, wakurudishie sehemu ya pasenti ambayo hiyo hela ulilipa, wakurudishie kiasi kidogo, nyingine ibaki. Baada ya muda lile gari, anasema alilokuwa amekatia tiketi lilipata ajali. Umeona Mungu anavyofanya? Kuna muda Mungu anakupa, Mungu ana kanuni. Kuna muda unaweza, nikwambie, hakuna jambo linaloweza kutokea Mungu hajakwambia. Hata wewe kugombana na mume wako, lazima Mungu anakuwa ameshakupa viashiria. Ishi ndo tunawaza Mungu ametuacha. Kila tatizo linalotokea Mungu huwa ameliruhusu. Nikwambie, dawa sio kukimbia tatizo. Sijui tunaelewana? Dawa sio kukimbia tatizo, dawa ni kulikabili tatizo. Na kila tatizo linalotaka kutokea, naomba uniamini, Mungu huwa anakuwa ameshakwambia kabla halijatokea. Ndio maana kuna ile hali unahisi kama leo siku mbili zinazokuja tunagombana. Ile ni Mungu ameshakwambia. Yesu, ujiandae kisaikolojia kwamba hapa sasa tunaingia kwenye malumbano. Wewe ndio ujiandae kisaikolojia. Nikwambia after all, malumbano kwenye familia huwa yapo. Ngoja nikwambie, ndoa huwaga inakuwa ina vipindi almost vitatu. Kipindi cha kwanza ni mwaka mmoja mpaka miaka 10. Mwaka mmoja mpaka miaka 10. Ikiwa ina maana hii, mwaka mmoja mpaka miaka 10 ni miaka ile ambayo kila mtu anahisi alikosea kuolewa au alikosea kuoa. Hicho kitu lazima kuanzia mwaka wa kwanza mpaka miaka 10. Kufikia miaka 11 mpaka 12 ndio ile ndoa inalazimisha, lakini bado bado hivi. Ikifika kipindi cha tatu ndio kile huwezi kwenda kwa sababu wote mmeshazeeka. Nikwambia hakuna ndoa isiyokuwa na matatizo. Lakini hakuna jambo linaloweza kutokea Mungu hajakwambia. Mimi nimekuja hapa leo, Mungu ameniongoza kwamba nikwambie kuna jambo halitawahi kuja kutokea kabla wewe hujaliona.
Amina.
Hebu sema amen. Hakuna jambo linaloweza kutokea kabla wewe hujaliona. Ishi, naomba fuata tu kanuni za Mungu. Kuna jambo mimi naliona mbele. Amen. Hata hapa namba 1, kuna jambo mimi naliona mbele. Kuna mtu uko hapa, ndugu hawakupendi, mashangazi hawakupendi, wajomba hawakupendi, mama hakupendi. Haiondoi kwamba wewe sio mwana wa Mungu. Ishi, fuata tu kanuni za Mungu.
Amina.
Zile kanuni za Mungu, mimi nitabaki na Mungu hata iwaje.
Amina.
Huyu mtu Manoa anapewa kanuni, anaambiwa hivi, ukitaka huyu mtoto aishi, basi usitumie hivi vitu. Basi ndo kanuni. Hebu naomba tuangalie mstari mwingine. Naomba tuangalie mstari mwingine. Raba kapashenderi barababandu rekapashende. Tuangalie kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 7 na mstari wa 9. Inasema hivi, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda mema sawasawa na sheria yote niliyokuamuru, Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume wa kushoto, upate kufanikiwa sana katika kila uendako. Mstari wa 8 nasema kitabu hiki cha Torati. Torati ni sheria. Torati ni sheria. Inasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno haya mchana na usiku, ili upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo nitakapofanikisha njia yako, kisha utakapostawi sana. Tunaona Torati ni sheria. Huyu mtu anaambiwa hivi, ishike na utakapoishika itafakari. Sijui tumeelewana?
Amina.
Kuitafakari. Mimi nakumbuka kuna kipindi, ngoja nikwambie, hakuna mtu ambaye hajawahi kupitia majaribu. Mimi nilikuwa napitia majaribu, ilikuwa inafikia stage watu wote hawakuelewi. Nilikuwa nikichukua Bible namna kama hii, namwambia Mungu, nioneshe, nipe neno la kusimamia. Nikisema nafunua leo, yani nilikuwa nakisia. Nasema nafunua ile Biblia. Nikifika sehemu naangalia leo nasoma mstari Isaya 58 mstari wa 17. Nasoma. Nashangaa lile neno ninalolikuta kwenye Biblia linalingana na hali ninayopitia. Unajua ni kwa nini? Mungu anasema hivi, sheria yake itafakari, ishikilie. Kuna muda unapitia majaribu. Unapitia majaribu. Yale majaribu haimaanishi kuwa Mungu hayupo. Kama hali sehemu ya utulivu, msikilize Mungu anasema nini juu yako.
Amina.
Amen.
Amina.
Iko hivi, hata kama upite kwenye majaribu ya namna gani, kuna muda tu kaa tu mahali. Ikiwezekana kama kulia, lia mwenyewe. Hivi unajua kulia unaweza kulia. Wewe unashangaa, baba mtu mzima unalia. Kuna majaribu yanakuja mpaka akili na kukaa sawa. Mpaka unajiuliza wamenionaje? Hivi mimi nafaa kweli au niondoke? Tafuta mahali. Kama unaweza kujifungia, jifungie mahali. Tulia, mlilie Mungu. Ukishalilia kwa uchungu, umemlilia Mungu, ukishamaliza ndio utoe maamuzi. Sijui umeelewa? Yaani umepitia hali fulani mbaya. Mbaya sana. Kuna muda inabidi ufike. Mimi kuna mwanangu mmoja nimemsaidia. Nimetoka naye mbali sana. Mbali sana. Tumefika almost karibia mwishoni. Akageuka. Akasema bwana, hili kanisa limezidi sana michango. Michango mimi aliwe, na nimetoka naye mbali. Almost nina miaka kama mitatu naye. Kanisa mimi siwezi kukaa kwenye kanisa mimi. Siwezi. Mimi siwezi, michango imezidi. Tukimuuliza, mama, michango imezidi namna gani? Anakwambia, na michango imezidi 25,000. Nikamwambia 25,000 mbona tuliisema tangia, yani sisi tulianza kuchanga 25,000 tangu mwezi wa 11. Sijui umeelewa? Mwezi wa ngapi? 11. Tukaanza kutoa wazo. 12 tunatoa wazo wa kwanza tukastart. Tukasema mwisho wa kumaliza mchango wa 25,000 tutamaliza mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 6 hapa. Tukaanza we, ina maana ukipiga maximum kwa mwezi unatakiwa utoe shilingi ngapi? Nadhani kama sio 5,000. Tena ukitoa 5,000 inazidi. Inabidi kwa mwezi unaandaa shilingi 3,000 yako, unaleta nyumbani mwa Bwana. Kwa mwezi unaandaa 3,000 yako, unaleta nyumbani mwa Bwana. Ukiwa na kipato kikubwa, ukilipa 10,000, unakaa kwa muda mrefu ili tuijenge nyumba ya Mungu. Tumefika kwenye hitimisho, akageuka. Akasema siwezi mimi. Kanisa lina michango sana hilo. Yaani hilo kanisa hilo lina mambo mengi sana hilo. Siwezi mimi kuabudu. Amegeuka from nowhere. Roho yangu iliuma sana. Kwa sababu gani? Nimetoka naye mbali. Nimetoka naye mbali, hajui kuomba. Nikaanza naye taratibu. Mpaka kuna vitu vingine namsogeza karibu, namueleza. Namwambia mwanangu acha hiki, fanya hiki, fanya hiki. Baadaye alipo akaja akaingilia sijui na nini, niliumia sana moyoni mwangu. Hivi unajua hakuna kitu kibaya kama kusemwa. Na ndio maana ukikaa na mwanaume ambaye anakusema ni vigumu sana kuishi naye. Kwa sababu kila unalolifanya akilisema moyoni mwako, bora mtu akakusemea mbali na usisikie kuliko mtu akakusema na ukasikia. Nikwambie huwezi kufanikiwa. Yaani moyo wako utabaki unaumia sana. Nikasikia ile hali, roho yangu iliuma sana. Nikamwambia jamani, naomba niende Kasheshe nikahubiri. Nikatoka wala almost kama Kasheshe, nikaenda nikahubiri kama siku mbili. Lakini lengo la madhumuni nataka nipoe. Sitaki kuzungumza kwanza kwa sababu najua nikizungumza wakati wa jazba kuna jambo baya linaweza kutokea. Ndio maana kuna muda nyamaza. Hekima nzuri kuliko yote, nyamaza. Watu wakupambe maneno, wakwambie kuna shida hii na hii imetokea, nyamaza.
Wanangu, ngoja niwaambie jambo moja. Asije mtu akatokea akawarudisha nyuma kwa sababu ameamua tu kula ugali na maharage akashiba, akazungumza maneno yakarudisha nyuma. Amen. Ngoja niwaambie jambo moja. Mimi ni mtu ambaye nimebeba almost makanisa matatu ndani yangu. Nimebeba kanisa la namba 5, nimebeba kanisa la namba 1, nimebeba kanisa la namba 3 na Kasheshe. Kubeba kanisa yote haya inahitaji neema na inahitaji hekima. Iko hivi. Ikatokea kipindi kimoja nikawaambia wanangu, tumepata punguzo la bei ya spika. Mtu atatuuzia almost zile spika, atatuuzia 350,000 kama zile za kwetu zile. Ngapi jamani? Mbili. Akasema mbili zote nawauzia kwa 350,000. Lakini ukienda kununua spika moja inauzwa 275,000 ukipunguziwa na 70. Mtu wa Mungu akasema vile. Nikasema basi sawa, naomba mtu wa Mungu tuandae. Nyie nakumbuka nyie ndo mkatoa. Nakumbuka mpaka leo mlitoa almost kama shilingi 200,000. Haitoshi kununua spika mbili. Haitoshi kununua spika mbili. Kuto kununua spika mbili kabidi niwasubirie Kasheshe na wao mpaka wajikusanye, waimalizie, tufate spika kwa pamoja tulete. Watu wa Kasheshe wakajitahidi wakatoa almost kama 70 hivi. Ikawa imefika almost 270,000, ambapo inabidi inakuwa imetosha spika hiyo moja. Tuna uhitaji wa spika ngapi? Mbili. Moja ije huku, nyende iende kule. Nimechangia kule mpaka saizi wanachangishana. Lakini kabla hatujamaliza unakuta kuna mtu anaibuka from nowhere. Yani mambo hayaendi vizuri. Nikwambie jambo moja. Ngoja nikwambie jambo moja. Kuna baadhi ya vitu vingine ukiona kazi ya Mungu inataka kwenda mahali, hekima ya kuchota baraka ni kunyamaza. Hiyo ndio solution. Kwa sababu huwezi jua yule anayefanya vile kuna kitu gani amekiona mbele. Na leo nimekuja kuwaambia hivi, liwe liwalo, watu waongee wasiongee, hii nyumba ya Mungu lazima tuijenge. Lazima tuijenge. Mimi mwenyewe sibarikiwi nikipakuta pako hivi. Nataka hii nyumba ya Mungu tuijenge. Na nimepata neema, na ndio maana nimekuja kuwashirikisha. Nimekuja kuwashirikisha kwa pamoja. Na lengo la kuwashirikisha, nataka tuombe kwa pamoja kwa ajili ya kuombea hili jambo. Leo nimemwandikia barua Mheshimiwa mbunge wa Ushetu, Mheshimiwa Cherehani, atakuja kanisani kwetu pale namba 5, lakini atasapoti makanisa mpaka huku. Sijui tumeelewana? Ili swala nataka tuliweke kwenye maombi. Na tukiliweka kwenye maombi, nataka na wewe weka mahitaji yako mle ndani. Kwamba Mungu, ninapoombea hili jambo, ninaomba nifanikishe na mimi kwa jambo hili. Kwamba Baba, naombea naacha kuombea vyote. Naombea kazi yako ya Mungu iendelee. Lakini naomba ninapoombea kazi yako iendelee, shughulika na ndoa yangu, shughulika na uchumi wangu, shughulika na afya yangu. Kwa sababu Mungu anasema hata ukinitumikia anabariki chakula chako. Kwa nini abariki chakula? Kwa sababu kuna mambo mengi kwenye chakula, kuna mambo mengi. Mimi na mwanangu mmoja ameenda ukweni juzi. Ameenda amepewa chakula na mama mkwe. Amepewa chakula na mama mkwe. Kumpa chakula mama mkwe, kumbe lina manuizo. Amekula lile chakula, likitu lilianza kutembea kwenye tumbo. Unaona Mungu anasema hivi, ukinitumikia, sio ujiombee. Ukinitumikia nitabariki chakula chako. Kwa sababu kuna vitu vingi tunavipata, tuna matatizo mengi tunayapata, nikwambie, kwa sababu kuna baadhi ya vyakula tulikula, mtu alitupatia, kumbe vina manuizo, tukala bila kujua. Ndio tumaana unashangaa shida ndio tuko nazo mpaka leo. Matatizo hayaishi, shida tulizonazo hazikomi. Unajua kwa nini shida hazikomi? Kwa sababu gani? Kumbe kuna watu wanaweza akachukua chakula akanuiza akatupa tukala, ila Mungu anasema ukinitumikia. Ukimtumikia namna gani? Ukimtumikia kwa ajili ya kuiombea kazi ya Mungu. Nataka kila mtu kichwani mwake asajili hili jambo. Hebu shika kichwa chako, hebu sema kwa jina la Yesu. Mwili wangu, akili yangu, ufahamu wangu, nitajenga nyumba hii kwa mikono yangu, kwa ufahamu wangu wote na kwa nguvu zangu alizonipa Mungu. Ninaahidi nitafanya Kwa ukamilifu mkubwa sana kwa jina la Yesu. Kila mashetani watakaonizuia, kila mapepo watakaonizuia, na wapiga kwa moto, na wapiga kwa moto kwa damu ya Yesu, hawatanizuia kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Naomba andika hiki kitu, andika sheria ya kwanza ambayo unatakiwa kuwa nayo. Sheria ya kwanza ambayo unatakiwa kuwa nayo. Sheria ya kwanza, weka desturi ya kuongea na Mungu wako kila siku. Uwe una hela, uwe huna hela. Sisi tumeelewana? Kuna andiko moja linasema hivi, muombe Bwana mvua wakati wa masika. Hebu sema muombe Bwana mvua wakati wa nini? Masika. Hivi Mungu alikuwa anawaza nini mpaka anasema hivyo? Anasema mniombe mvua wakati wa masika. Mniombe mvua wakati wa masika. Hebu tuwaze kwa pamoja. Nani ana wazo? Nani ana wazo? Tuombe mvua wakati wa masika. Mvua si inanyesha masika au? Mbona Mungu anasema tumuombe mvua wakati wa masika? Yaani wakati mvua inanyesha, sisi ndio tuendelee kumuomba Bwana. Nimekwambia sheria ya kwanza, unatakiwa weka desturi ya kuongea na Mungu wako kila siku. Tutapata kwenye kitabu cha Luka 18 mstari wa kwanza hadi wa 8. Inasema hivi, akamwambia mfano ya kwamba imempasa kumuomba Mungu siku zote wala usikate tamaa. Mungu anasema muombe mvua wakati wa mvua. Ikiwa ina maana hii, ukiwa umekula, wangapi tumekula leo? Tumekula. Ambaye hujala umefunga, yes, tumekula. Na mimi na tumetofautiana vyakula. Kuna mwingine Mungu amekujalia alhamdulillah, najua umetumia nyama kilo 2. Kuna mwingine Mungu amekubariki umetumia mishkaki. Kuna mwingine Mungu amekubariki najua ni kama mimi tumetumia nchembe pamoja na juisi. Amen, lakini wote tumekula. Amen. Mungu anasema hivi, wakati ukiwa umekula nchembe umeshiba au umekula chochote umeshiba, anasema mniombe hicho hicho. Yaani ikiwa na maana anaposema muombe mvua wakati wa masika, anamaanisha ukiwa na afya usikae ukatulia ukasema siombi kwa sababu nina kila kitu. Umeelewa? Ndoa ikiwa ina amani ndio muda wa kutengeneza silaha kwa ajili ya mashambulizi ambapo hapana amani. Kila mtu sasa hivi naomba badilisha mawazo ili tulete uamsho namba 1. Tunatakiwa sasa tuanze weka desturi ya kuongea na Mungu wako. Maria ikiwa ina maana ya kwamba unaamka asubuhi, unanena, unaomba kabla ya kuendelea na mambo mengine. Tufikie kiwango cha kumheshimu Mungu. Wenzetu Waislamu wako hivi. Hivi unajua Waislamu wamefanikiwa sana kuliko sisi. Waislamu msikiti mtu anajenga mtu huyo mmoja na anaandika jina lake. Unasikia msikiti wa Zuena, msikiti wa Mafarida, msikiti wa nani? Angalia jambo moja. Sijajua Waislamu wa huku kwetu tunaona kama ni wavivu wavivu kidogo tofauti na wa mjini. Wa mjini nadhani Mario nani umeshakwenda Morogoro. Morogoro kuna Waislamu sana. Saa 11 unasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar. Saa 11 si ndio hivyo? Hivi kile ni kipaza sauti wametengeneza au ni mtu yule? Eh? Ni mtu. Asubuhi anaamka, si ndio hivyo? Anafika Allahu Akbar, swala swala swala. Waislamu mnaamka mnaanza kwenda. Unafika pale asubuhi saa 11, hutaki kusema na usingizi, siwezi kunawa maji ya baridi. Unatakiwa unafika pale, unachukua maji, unanawa, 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 unapanda kuonekana, unageukia, wanaita kibri. Unageuka pale, ukishageuka unaanza bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal, unachuchumaa mpaka chini, unaweka na vidole, ashhadu an la ilaha illallah muhammadur rasulullah, unamaliza vyote. Sijui umeelewa? Unafuata kanuni, hutaki kusema nina usingizi mimi, swala swala. Ila watu wa Mungu tunaongoza kwa kuombea kwenye neti. Baba, katika jina lipitalo majina yote. Baba, Baba unajua Baba, nimetembea sana leo. Baba, nimebeba ndoo. Tumheshimu Mungu. Mvua inanyesha hainyeshi, tunatakiwa kuwa nyuani mwa Bwana. Kuna kipindi kimoja mimi nilishangaa siku moja, mvua inanyesha nilijikinga. Inanyesha afu naenda kanisani nikajikinga sehemu.
Saa 11. Naangalia saa 11. Muda huu sio mchungaji. 11. Baadaye nimekaa nashangaa Waislamu, mvua inanyesha, wanaenda kuswali. Wamevaa kanzu. Mvua inawapiga. Alafu wanamheshimu Mungu wao. Alafu mimi niliyombeba Jehova nimejibanza sehemu. Nikaona ujinga na mimi nikaungana nao. Sisi umeelewa? Kuna muda tengeneza nidhamu binafsi kati yako wewe na nani? Na Mungu. Unamuomba Mungu. Uwe umekula, ukiwa umekula muombe Mungu. Mungu anataka hivi, ukiwa na hela ndio muombe Mungu hela. Ukiwa una njaa endelea kuomba vile vile. Ukiwa una ndoa iko na amani endelea kuomba vile vile. Ukiwa na uchumi mzuri endelea kuombea uchumi, usiache. Amen. Ila watu wengi yes, tunaacha from nowhere. Unashangaa tu kwa sababu nimebarikiwa na kila kitu, chakula ndani kipo, madebe ya unga hapo ndani. Ah, siwezi kuomba mimi. Tengeneza nidhamu. Asubuhi unaomba. Baba, katika jina la Yesu ninaomba Mungu unisaidie nilale salama na kuamka salama. Wangapi watu tunaomba usiku? Usiku kabisa. Kwa damu ya Yesu niachie na moto. Tunaomba usiku, unataka kulala unaomba usiku. Asubuhi unashukuru unaamka. Tena nidhamu. Waislamu wanasali mara 5 kwa siku, sijui mara 4 mara 5. Waislamu wanatofautiana kuna makundi makuu mawili. Wengine wanasali mara asubuhi saa 11 na mchana na jioni na tena na usiku tena wanaswali. Almost kama mara 4. Zote hizo wanaswali mara 4. Sisi tunaswali mara ngapi? Sisi tunasali mara 4 kwa wiki, ila kuja kwa mbinde. Yaani mpaka tutangaziwe huo moto. Utumie ujumbe mrefu. Leo kutakuwa kuna muujiza wa ghafla. Kwa hiyo akisikia mtu muujiza wa ghafla na niende kwenye muujiza wa ghafla. No. Sio hivyo. Jitengenezee nidhamu binafsi ambayo itakusababisha Mungu awe pamoja na wewe. Amen. Naomba andika jambo la pili. Jambo la pili, kupenda kujifunza neno la Mungu na kulifanyia kazi. Kupenda kujifunza neno la Mungu na kulifanyia kazi. Shandurubushikipa. Jambo lingine, kukaa chini ya mamlaka yoyote, yaani kazini au serikalini au baba wa kiroho. Jifunze neno la Mungu. Ukijifunza neno la Mungu kwa sana, ndani yako likakaa kwa wingi, kuna mambo mengi yanabadilika. Amen. Jambo la kwanza ambalo linabadilika, kusema kwako utakapokuwa unaongea ni sawasawa na Mungu ameongea. Jambo lolote unataka kulifanya, ukilifanya ni sawasawa na Mungu amefanya. Ukilijaza neno la Mungu ndani. Sisi tumeelewana wadugu wane? Penda kujifunza neno la Mungu. Chukua mafundisho mengi. Kuna muda simu yako ina memory card. Wengi tuna simu zina memory card. Unachukua memory card yako, ibada inaendelea, una play. Una nasa, wanasema kinasa sauti, unaenda kwenye sehemu moja inaitwa recording. Una rekodi, baadaye nyumbani unakaa unasikiliza. Unapojisikiliza lile neno la Mungu, ndani yako kuna hali ya utofauti inaingia, na hata hali yako ya kusema, kuongea kote kunabadilika. Hebu sema amen. Hebu sema kwa jina la Yesu, maneno yote haya ambayo Mungu umeyaweka ndani ya mtumishi wako nimeyasikia na ninaahidi kuyatendea kazi, na ninaomba usipate kuniacha hata siku moja, hata siku moja. Na ninaomba kabla ya jambo lolote halijatokea, ninaomba uwe umenijulisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa hivi, kila mashetani, kila majoka waliokaa mahali popote wakanizuia kwa chochote, leo hii ninaachia moto wa Roho Mtakatifu, ninaachia moto wa Roho Mtakatifu, hawatanizuia kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa hivi, mimi hapa ninaombea ndoa yangu, ninaombea ndoa yangu, ninaombea kila kitu changu kwa damu ya Yesu. Kila adui aliyejiinua akavamia ndoa yangu, akavamia uchumi wangu, akavamia mahusiano yangu, kwa damu ya Yesu ninaachia moto, ninaachia moto, ateketee, afe kwa damu ya Yesu. Kila upande, kila upande, mashariki, magharibi, kaskazini, na kusini, pande zote naachia moto.
Kusini, pande zote, naachia roho zote zilizotumwa kinyume na mapenzi ya Bwana ili kunifuatilia, naachilia moto, ninateketeza.
Roho zote zilizotumwa kinyume na mapenzi ya Bwana ili kunifuatilia, ninaachilia moto, ninateketeza. Hebu.